Shaka wengine wapenda chini, nia yangu ni kupanda. Bwana uniinue juu kwa imani hata mbinguni, juu kuliko dunia. Bwana uniongoze juu, nataka kupanda juu, nisishindwe na adui. Kwa imani nasikia sauti ya washindaji. Bwana uniinue juu kwa imani hata mbinguni, juu kuliko dunia. Bwana uniongoze juu, kupanda juu nataka niuone utukufu hata mwisho. Nitaomba Bwana uniongoze juu, Bwana uniinue juu kwa imani hata mbinguni, juu kuliko dunia. Bwana uniongoze juu. Tazame Mwokozi usoni mwake mzuri, mambo ya dunia hugeuka, uso wake tukiuona. Simame. Enyi viumbe popote, wa juu pia msifuni Baba, Mwana naye Roho.
Baba yetu na Mungu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa masaa haya matakatifu ya Sabato. Tunapokuja mbele zako kwa ajili ya kusikia una kusudi gani na una neno nani na gani nasi. Tunakusihi na kukuomba Baba yetu wa mbinguni, tufundishe, tuko tayari kusikia. Ndilo ombi letu katika jina la Yesu, amina.
Wapendwa wa Bwana Yesu asifiwe. Watoto, walimu wenu naomba muende kwenye kanisa lenu. Walimu wenu watakuja huko, kwa naomba watoto wote muende kanisani. Haya, muende kanisani marafiki zangu. Watoto wote muende kanisani, walimu wenu watakuja huko. Walimu nenaji wetu ni Pastor Isaac Malembo, ndiye ambaye atanena na kutano hili wakati huu. Kwa hiyo nakaribia moja kwa moja kwa ajili ya kunena pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni kwenye ibada hii takatifu ya wakati huu. Njoni, niliwaahidi wimbo mmoja, ndio nimeshatimiza. Bwana Yesu asifiwe. Njoni kwa wimbo mmoja. Baada ya wimbo wenu wa kumtukuza Bwana na kumwinua Bwana, Pastor Isaac Malembo atasimama kunena pamoja nasi.
Mkono. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu sana kwa sabato ya pekee ya leo. Unaposoma kitabu cha Mwanzo, maandiko yanasema ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku sio siku ya kwanza bwana. Someni vizuri Biblia, siku moja. Kwa hiyo hesabu ya siku ilianza kuhesabu jioni kwa mujibu wa Biblia. Na hivyo na sisi kwa sababu ni masaa ya jioni tayari tumeshaianza siku ya Sabato. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu sana kwa ajili yenu. Na jioni ya leo naomba niwapeleke moja kwa moja tutafakari wazo tunapoyaingia masaa matakatifu ya Sabato. Somo langu jioni ya leo lina kichwa kinachosema unatumia muda mwingi kufanya nini? Unatumia muda mwingi kufanya nini? Natamani kila mmoja ajiulize hili swali. Na linavyoendelea hivi, naomba mgeukie jirani yako muulize, unatumia muda mwingi kufanya nini? Sijui amekupa jibu gani na sijui ametabasamu au amekunja sura, lakini natamani nikuonyeshe mtu mmoja ambaye leo hii atakuwa mfano kwetu. Tutumie huu muda vizuri. Hili ni kambi la kipekee, hata mimi nathibitisha ni kambi la kipekee. Fungu letu kiongozi ni Zaburi sura ya 23 fungu la 6. Maandiko matakatifu yanasema, hakika hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Hilo fungu natamani usilisahau. Na hilo fungu linatupeleka moja kwa moja kwenye kisa katika kitabu cha Luka sura ya pili. Kitabu cha Luka sura ya pili, lipo jambo ambalo natamani tuliangalie pamoja kama kanisa. Na hivyo nawasihi ndugu zangu katika Kristo, kama umekuja na Biblia yako, fungua kitabu cha Luka sura ya pili. Luka sura ya pili. Na unavyofungua kitabu cha Luka sura ya pili, naomba niseme maneno yafuatayo machache. Mwandishi wa kitabu cha Luka, halo? Halo? Ambao tuko pamoja tupungiane mkono. Jamani, tunapenda sana uhai kwenye ibada, ndio maana nawasiliana kwa namna hiyo sana. Mwandishi wa kitabu cha Luka si Myahudi, japo vitabu vingi vimeandikwa na Wayahudi. Ila mwandishi wa kitabu cha Luka, maandiko matakatifu yanamueleza kitaaluma alikuwa tabibu. Kwa hiyo Luka tunayemtazama leo alikuwa ni daktari. Daktari Luka ambaye leo hii tunaweza tukasema ni tabibu, alikuwa miongoni mwa wanafunzi wa Yesu. Daktari Luka ameandika kitabu cha Luka, lakini moja kati ya vitabu vingine alivyoandika ni kitabu cha Matendo. Luka ni mtafiti kihistoria, na moja kati ya mambo ambayo mwandishi huyu ameandika sana, mwandishi Luka ameandika zaidi kuhusu wanawake, watoto pamoja na maskini. Ninarudia, Luka ameandika zaidi kuhusu wanawake, moja, mbili, ameandika zaidi kuhusu watoto pamoja na maskini. Mwandishi Luka ameandika mengi kuhusu hawa, lakini kati ya makundi haya matatu, wanawake, maskini pamoja na watoto, jioni ya leo tunapomkaribisha mgeni Sabato, naomba nimtazame mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba niwaalike pamoja tuangalie Luka ameandika nini kuhusu mwanamke. Lakini swali letu ni kwamba unatumia muda mwingi kufanya nini? Sasa Luka anatupeleka moja kwa moja kwenye kitabu cha Luka sura ya pili fungu la 36. Naomba nisome kama maandiko yalivyoandikwa. Palikuwa na nabii mke jina lake Ana, binti Fanueli wa kabila ya Asheri, na umri wake ulikuwa miaka mingi. Alikuwa amekaa na mume kwa miaka 7 baada ya uwanawali wake. Fungu la 37 Biblia inasema, naye ni mjane wa miaka 84, haondoki katika hekalu, ila huabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. Mwisho wa kunukuu. Ukiwa umeshasoma nami kifungu hicho, naomba funga Biblia yako nisikilize kwa makini. Bwana Yesu asifiwe. Funga sasa, labda kama unaandika Basi tuambatane pamoja. Mwandishi Luka katika sura ya 2 fungu la 36 anatupeleka katika kisa cha mwanamke mmoja ambaye Biblia inamuita nabii mke Ana. Naomba nimzungumzie kidogo Ana kujenga maarifa kanisa. Ana ni mwanamke aliyeolewa akiwa na umri wa miaka 17. Ana anapoolewa akiwa na umri wa miaka 17, Biblia yangu na Biblia yako ukisoma fungu la 36, Biblia inasema alikaa na mume kwa muda wa miaka 7. Kwa hiyo kama Ana aliolewa akiwa na miaka 17, alikaa na mume wake kwa muda wa miaka 7, kwa ujumla mpaka miaka 7 inatimia ya kuishi na mume wake. Mume wa Ana anakufa, Ana akiwa na miaka mingapi? Ana anaolewa akiwa na miaka 17. Anaishi na mume kwa muda wa miaka 7. Mume anakufa Ana akiwa na miaka mingapi kanisa? Ambao tuko pamoja tupungiane mikono. Kwa hiyo Ana anafiwa na mume wake akiwa na miaka mingapi? Akiwa na miaka 24. Kanisa, naomba niwasomee maandiko tena. Biblia inasema hivi: palikuwa na nabii mke jina lake Ana binti Fanueli wa kabila ya Asheri, na umri wake ulikuwa miaka mingi. Alikuwa amekaa na mume miaka 7 baada ya wanawali wake. Katika kipindi hiki cha miaka 7 ambayo Ana aliishi na mumewe, Bwana aliwabariki hazina ya watoto kama wengi tulivyobarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katikati ya maisha hayo, Biblia inasema katika fungu la 37, sura ya maisha inabadilika. Ameishi miaka 7 ya uwanawali wake akiwa na mume wake. Miaka 7 inapoisha, Biblia yangu na Biblia yako inaniambia ya kwamba huyu mama anafiwa. Fungu la 37 linatupeleka kwenye sura nyingine. Ana anageuka kuitwa mjane. Na mwanamke huyu anapoitwa mjane, Biblia inaniambia ya kwamba naye ni mjane wa miaka 84. Hebu turudi kwenye hesabu kidogo. Alifiwa na mume kwa muda wa miaka, aliishi na mume kwa muda wa miaka 7, akiwa na miaka 24, Ana mumewe anafariki. Ina maana Ana, Biblia inapozungumza kwenye fungu la 37, ana miaka 80 na ngapi? Na 4. Halo? Halo? Ina maana ukichukua 84 ukitoa 24, Ana alikaa mwenyewe kwa upweke mpaka ili fungu linaandikwa kwa muda wa miaka mingapi? Kwa muda wa miaka mingapi kanisa? Ana alikaa miaka 60 akiwa mjane. Lakini Biblia inaniambia hivi, ukisoma fungu la 37, naye ni mjane wa miaka 84, haondoki katika hekalu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba niongee na wajane fulani mahali fulani ambao wanaishi maisha ambayo yanaumiza. Naomba nikwambie, wewe si mjane peke yako. Palikuwa na mjane anaitwa Ana. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu mjane, maandiko yananiambia alikuwa anafanya mambo machache ambayo yanawapendekezea kanisa. Mke hakuondoka hekaluni, lakini pia uabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. Baada ya kukitazama kifungu hiki cha maandiko, nilijifunza mambo yafuatayo. Nabii huyu mwanamke Ana, maandiko yanasema jambo la kwanza alikuwa akifanya ibada. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ana alikuwa anafanya ibada. Unatumia muda mwingi kufanya nini? Huyu mwanamke alitumia muda mwingi kufanya ibada. Nawapendekezea tutumie muda mwingi kufanya ibada kanisa. Swali ni kwamba unatumia muda mwingi kufanya nini? Kanisa ambao tuko pamoja tupungiane mkono. Unatumia muda mwingi kufanya nini? Jambo la kwanza, Biblia inatuambia Ana alikuwa akifanya nini? Alikuwa akifanya nini kanisa? Kipande hiki tuko pamoja. Kanisa la hapa tuko pamoja. Maitikio yameisha, ila tunamaliza kambi. Ana alitumia muda mwingi kufanya ibada. Na kupendekezea, chukua mfano wa mwanamke huyu, tumia muda mwingi kufanya ibada. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili ambalo Ana, Biblia inaniambia kwamba Ana alikuwa anafunga. Alikuwa anafunga kwa muda wa miaka 60. Ana alikuwa anafunga. Kanisa Tindabuligi, naomba niwapendekezee jambo la pili. Baada ya kufanya ibada, tujizoeze kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Na mnajua kabisa Yesu akiwa duniani alisema mambo mengine hayawezekani isipokuwa kwa kufanya nini? Isipokuwa kwa kufanya nini?
Hivi mnanisikia vizuri? Ninasikika? Mbona siwasikii? Mambo mengine hayawezekani isipokuwa kwa kufanya nini? Kufunga na kufanya nini? Kanisa, tufunge. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuwe na desturi ya kufunga. Kwa muda wa miaka 60 Biblia inasema Ana huwa anafunga. Nawapendekezea kufunga. Jambo la kwanza Ana alilokuwa akilifanya, alikuwa anafanya ibada. Kufanya ibada kunakofasiriwa na maandiko matakatifu hapa, Ana alikuwa anasoma Biblia. Lakini jambo la pili, Biblia inaniambia Ana alikuwa anaomba. Lakini jambo la tatu, Ana alikuwa anafunga. Na hapa chini lipo jambo jingine ambalo Biblia inanishangaza. Ukisoma vizuri fungu la 37, Biblia inasema ni mjane wa miaka 84 haondoki katika hekalu. Hana akuondoka katika hekalu. Naomba nifafanue kidogo mpendwa. Kutokuondoka katika hekalu kuna maana gani? Hana alikuwa amejitoa kufanya kazi ndani ya hekalu. Bwana Yesu asifiwe. Nikana kwamba namuona Ana amekubali kuwa shemasi kwa muda wa miaka yote ambayo hana mume. Nikana kwamba namuona Ana amekubali kazi aliyopewa ndani ya kanisa kwa muda wa miaka 60. Sijui wewe umepewa kazi kwa muda gani na unaifanya kwa kiwango gani? Ninawapendekezea mambo haya manne. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Tindabuligi. Jambo la kwanza ambalo Ana alilifanya, alikuwa anafanya nini? Alifanya ibada. Na natamani sana mrudie ili yakae akilini. Jambo la kwanza alifanya nini? Jambo la pili, Ana alikuwa akiomba. Alikuwa anafanya nini? Jambo la tatu, Ana alikuwa anafunga. Jambo la tatu alifanya nini? Jambo la tatu, Ana alikuwa anahudumu hekaluni. Alikuwa anafanya nini? Tunarudia wote. Jambo la kwanza alikuwa anafanya nini? Alikuwa anafanya ibada. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili alikuwa anafanya nini? Alikuwa anafanya nini kanisa? Jambo la tatu alifanya nini? Jambo la tatu alifanya nini? Alihudumu wapi? Leo hekalu ni wapi? Alihudumu wapi? Alihudumu wapi kanisa? Kwa muda wa miaka 60 huyu mama alikuwa akifanya ibada, akisoma neno la Mungu. Jambo la pili, huyu mama Biblia inaniambia alikuwa akiomba. Jambo la tatu, huyu mama alikuwa nzuri ya maisha yetu ya kiroho, tuhudumu kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Unatumia muda mwingi kufanya nini? Huyu mama kwa muda wa miaka 60 alifanya mambo haya manne. Naomba nikupendekezee kwa wakati uliosalia duniani, tunapohitimisha makambi haya hapa Tindabuligi, yafanye haya mambo manne. Bwana Yesu asifiwe. Na hata kama wewe ni mjane leo, naomba nikwambie, huyu mama mjane anatufundisha kufanya haya mambo manne. Kama mjane aliweza, mimi nisiye mjane, wewe usiye mjane unashindwa? Tutaweza katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tutaweza. Nawapendekezea tufanye hayo. Lakini naomba niseme yafuatayo. Upekee wa mwanamke huyu unapatikana kwenye fungu la 34 hapo juu kidogo. Upekee wa huyu mama. Na ninaomba niseme machache rafiki. Wakati mtoto Yesu amezaliwa, na mtoto Yesu pamoja na wazazi wake wanaelekea hekaluni. Mtoto Yesu akiwa amebebwa na wazazi wake, Biblia yangu na Biblia yako inaniambia ya kwamba mtoto Yesu alikuwa akipelekwa na wazazi wake kwa ajili ya kubarikiwa. Na ninaamini mchungaji ataweka huduma hii vizuri wakati fulani, yawezekana watoto wetu wakabarikiwa. Mtoto abatizwi, mtoto anabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipelekwa kubarikiwa, na alikuwa akipelekwa kwa rafiki yetu mzuri Simeoni, Simeoni ili ambariki mtoto. Na hivyo ukisoma fungu la 34 Biblia inasema Simeoni akawabariki, akawaambia Mariamu mama yake na Yesu, tazama huyu amewekwa kwa kuanguka na kuinuka kwa wengi walio katika Israeli, na kuwa ishara itakayonenewa. Yaani Yesu alipozaliwa Na ilipofika wakati wa Yesu kwenda kubarikiwa, Biblia yangu na Biblia yako inaniambia ya kwamba katikati ya safari ile kwenda hekaluni, huyu mwanamke ambaye alikuwa akifanya yale mambo manne alikuwa pia hekaluni akiendelea na majukumu yake ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati huyu mwanamke anaendelea na majukumu yake ya kawaida pale hekaluni, alishuhudia tukio la Yesu kuletwa pale na kubarikiwa. Nabii Ana huyu mwanamke. Sasa Nabii Ana anaposhuhudia Simeoni akimbariki mtoto Yesu, alafu akisikia na haya maneno ambayo yanapatikana kwenye fungu la 34, tazama huyu mtoto, tazama huyu Yesu amewekwa kwa ajili ya wale wote ambao wataanguka na baadaye watakapomkiri kama waliobatizwa leo, watakapookolewa, huyu atakuwa ametimiza utume. Huyu atakuwa ametimiza agizo alilotumwa na Kristo kuja duniani. Kwa hiyo ni kana kwamba nabii mke anasikia utume wa Yesu kupitia kinywa cha kuhani nani? Simeoni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni kana kwamba huyu mama amesikia ya kwamba hizi ni habari njema ambazo zinaujia ulimwengu kesho. Sasa soma nami fungu la 38. Luka 2:38, Biblia inasema hivi: huyu alitokea saa ile ile akamshukuru Mungu, na wote waliokuwa wakiutarajia ukombozi katika Yerusalemu akawatolea habari zake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Naomba tuliangalie hili fungu kwa macho mengine. Usiliangalie kwa macho ya haraka, liangalie kwa jicho jingine mpendwa. Naomba nifasiri kidogo yaliyoandikwa hapa. Huyu mama aliposhuhudia Yesu akibarikiwa, alimshangilia Bwana. Jambo la kwanza alilolifanya, alimshukuru Mungu. Huyu mama ananifundisha tabia nyingine. Huyu mama anaonekana ni mtu wa shukrani. Fungu la 38 Biblia inasema alimshukuru Mungu. Ina maana huyu mama kitendo cha kudhihirisha shukrani, huyu mama ni wakili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ambao tuko pamoja tupungiane mkono. Sijui kama umekuja kwenye ibada katikati ya makambi haya na moyo wa shukrani. Tulikupendekezea hivyo jana siku ya Alhamisi tulipokuwa tukimshukuru Mungu. Huyu mama anatufundisha jambo jingine, tuwe wenye kupenda kushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Naopendekezea kanisa, ukiachilia yale mambo manne ambayo aliyafanya huyu mama, tumia muda mwingi kumshukuru Mungu. Tumia muda vizuri, mshukuru Mungu. Ametenda mengi kwa ajili yetu, mshukuru Mungu. Lakini katikati ya hili kambi tumekuwa na moto wetu mzuri. Hebu nisikie kama tunakumbuka. Makambi Tindabuligi 2023. Ninarudia, Makambi Tindabuligi 2023. Ninarudia tena, Makambi Tindabuligi 2023. Bwana Yesu asifiwe. Tutakwenda tukifanya nini? Tutakwenda tukifanya nini kanisa? Naomba niwaonyeshe huyu mama alivyojihusisha. Tusome fungu la 38. Sikiliza muone, ili kauli mbiu ikae vizuri kichwani. Biblia inasema huyu alitokea saa ile ile. Saa ile ile ipi? Ni saa ambayo Yesu alibarikiwa, akamshukuru Mungu na wote waliokuwa wakiutarajia ukombozi. Naomba niulize swali. Hapa Tindabuligi wote tunamsubiri Yesu arudi mara ya pili? Kuna wengine sio Waadventista lakini wanasubiri Yesu arudi mara ya pili. Wanaamini kuna kiama kinakuja, kweli si kweli? Sasa sikiliza huyu mama alichokifanya. Anasema na wote waliokuwa wakiutarajia ukombozi. Inamwona kana kwamba huyu mama yuko hapa Tindabuligi na wote wanaotarajia ukombozi, Biblia inasema akawatolea habari zake. Bwana Yesu asifiwe. Nitakwenda kwa kufanya nini? Nitakwenda kwa kufanya nini? Huyu mama mjane anatuambia ya kwamba alienda akajihusisha. Ufunuo, tupungiane mkono. Twende tukajihusishe. Huyu mama ni mjane lakini alienda akafanya nini? Alitumia muda mwingi kufanya mambo manne. Ninamaliza kuweka mkazo. Jambo la kwanza alifanya nini? Alikuwa akifanya nini huyu mama? Jambo la pili huyu mama alikuwa akifanya nini? Jambo la tatu, jambo la mwisho alihudumu wapi? Lakini alikuwa na tabia ya kumshukuru nani? Na mwisho alitoka alienda akafanya nini? Huyu mama ni mwanamke na mwanamke ni kanisa. Kanisa Tindabuligi nawapendekezea tutumie muda mwingi kufanya hayo mambo manne.
Na mwisho, kanisa Tindabuligi nawapendekezea, tunaposema nitakwenda kwa kujihusisha, twende tukawaambie wote wanaotarajia kuja kwa Yesu mara ya pili ya kwamba wanapaswa kumcha Mungu na kumtukuza. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio wito wangu jioni ya leo. Ninachokijifunza kwa huyu mama, alikuwa ni mtu wa shukrani. Tumefundishwa mengi sana kuhusu uwakili katikati ya wiki, na upendekezea tuwe watu wa shukrani. Lakini pia huyu mama alitangaza habari za kurudi kwa Yesu. Nikana kwamba huyu mama alitambua Yesu anarudi. Nikana kwamba huyu mama alipotambua Yesu anarudi hakukubali kukaa, alitamani ajihusishe na wengine wamtambue Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mgeukie jirani yako, mwangalie usoni. Mgeukie jirani yako, sio mimi, mwangalie jirani yako, muulize tena, unatumia muda mwingi kufanya nini? Msisitize, muulize, unatumia muda mwingi kufanya nini? Kama hajakupa jibu, mwambie fanya kama Nabii Ana. Alitumia miaka 60 kufanya yale mambo manne. Kuna watu wamebatizwa juzi, lakini utashangaa mpaka leo haya mambo manne hawayafanyi. Natamani kanisa tufanye haya mambo manne. Bwana Yesu asifiwe. Tutakapoyafanya kwa uaminifu, tutakapoyafanya na mbingu zikishuhudia, naomba niwaambie, Bwana atakaporudi atatuchukua kwenda naye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa kuwa tumezungumzia mbinguni, naomba niwaonjeshe kidogo mbinguni pakoje. Bwana Yesu asifiwe. Natamani na mimi niimbe jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hebu tuwe makini, kwa sababu tunatoka kwenda kujihusisha na tutajihusisha kama Ana. Mimi naomba niwaambie mbinguni pakoje. Mbinguni pazuri, nyumbani mbinguni, ingawa sijawahi fika, ila pazuri. Mimi natamani, sote twatamani kuingia pale mbinguni. Kule hakuna kifo, huko yeye anaangaza, Yesu atatuongoza. Yesu Mwokozi atatukaribisha, ili alipo nasi sote tuwepo, kwa washindi waloishinda dhambi. Tukifika pale nyumbani mbinguni, tukiwa tumechoshwa kulemewa, Yesu Mwokozi atatukaribisha. Tindabuligi, ingieni nyumbani, kuna raha. Kule hakuna kifo, huko yeye anaangaza, Yesu atatuongoza.
Washindi waloishinda dhambi. Mbinguni hakuna kifo, nyumbani yeye anaangaza. Yesu atatuongoza. Yesu Mwokozi atatukaribisha, ili alipo nasi sote tuwepo, kwa washindi waloishinda dhambi, kwa washindi waloishinda dhambi, dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Mbinguni wanaenda washindi walioshinda nini? Nawapendekezea tutumie muda mwingi kufanya yale mambo manne, tutashinda dhambi na mbinguni tutaenda. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alibariki neno lake katika jina la Yesu, amina. Tusimame tuombe. Kwa kuwa umeendelea kutubariki, umeendelea kunena nasi, ukitukumbusha kutumia muda vizuri. Muda wetu umepimwa, muda wetu ni mchache. Tusaidie tuwe watu wanaofanya ibada, tuwe watu wanaoomba, tuwe watu wanaofunga, tuwe watu wanaohudumu, lakini pia tuwe na tabia ya kushukuru huku tukiwaombea wengine kuhusu marejeo yako mara ya pili. Watamani miisho ya makambi haya Tindabuligi yote Baba, tukajihusishe. Saidia kila kanisa, saidia kila mmoja. Mungu wetu, tujifunze kwa mwanamke Ana, nasi pia tutoke twende tukawaambie wengine habari zako. Miisho ya vipindi hivi ndiyo mianzo ya Sabato takatifu. Endelea kutawala katikati ya viwanja hivi, na ndilo ombi letu katika jina la Yesu, amina.